Tumepata sapoti kutoka kwa wadau mbalimbali akiwepo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkuu wa wilaya na mganga mkuu wa mkoa, ndio waliotuwezesha mpaka tumeweza kufika hapa. So tulikuwa tunawaomba kwa niaba ya chama cha waigizaji na muweze kupokea japo kidogo tulicho nacho. Pole.
Salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, lakini pia katibu tawala wa mkoa amekuwa pamoja na sisi tangu siku ya kwanza mlivyofika mkoani kwetu, na kusema kweli alipopata tu madhumuni ya ujio wenu alifarijika sana, na kubwa lile la amani.
Ndio.
Kwa sababu bila amani hata haya ambayo tunayafanya sasa hivi haya hatuwezi tukafanya. Bila amani hata tunapozungumzia Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati hatuwezi tukafanikiwa. Bila amani tusingeweza kuwa hapa na kutoa zawadi kwa wagonjwa wetu. Bila amani watumishi wetu wa hospitali na wengine hawezi wakafanya kazi zao. Kwa hiyo tushukuru sana kwa niaba ya mkoa hili swala kubwa ambalo mnalifanya la kuhamasisha amani. Na tuendelee tu kuwaomba Watanzania wazalendo wenzetu ambao wako ndani ya nchi na nje ya nchi, kusema kweli wafuate mfano wenu, nyayo zenu wa kuhamasisha amani. Lakini kwenye upande wa sekta ya afya ya damu, damu huwa haiuzwi na damu ni tiba. Na mara nyingi kuna baadhi ya wananchi wanadhani kwamba wakifika kwenye kituo kama hiki wanadhani kwamba kuna damu wataikuta kila wakati ipo. Ili damu ipo kwenye vituo vyetu, lazima kujitokeza watu ambao watachangia. Na tunaweza tukashirikisha wasanii na watu wengine kuhakikisha kwamba tunakuwa na hii activity ya kuchangia damu, shughuli ambayo inakuwa ni endelevu. So kweli niwashukuru sana. Na nadhani tutakuwa wote kwenye eneo lile la uchangiaji wa damu. Na kimkoa tuseme tu akina mama, tunapoteza akina mama wengi sana wajawazito kwa sababu ya matatizo ya uzazi, kwa sababu kubwa ikiwa ni upungufu wa damu.
Kwa ugeni huu ambao tumeupata tunashukuru sana kwa sababu umetutia moyo katika ufanyaji wetu wa kazi, lakini vile vile umewatia moyo akina mama ambao wamepata zawadi, lakini vile vile kwa sababu tuna uhitaji mkubwa sana wa damu, imetusaidia sana kwa sababu itakuwa ni kama point ya entry ya kukusanya damu. Uhitaji mkubwa sana hasa katika hospitali zetu hizi za serikali za mikoa ni damu, kwa sababu tuna watu wengi sana ambao wanahitaji damu. Kuna watoto wachanga, kuna akina mama wajawazito wanaokuja kujifungua, lakini rate ya ajali katika hospitali ni kubwa. Kwa hiyo tunahitaji damu nyingi sana ili kufiti au kuweza kuwahudumia wateja wetu wote.